Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako na daftari, andika kitabu cha Luka ile sura ya 7, alafu baadaye nitakwambia somo letu linaitwaje. Kitabu cha Luka sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 3. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Hebu sema analipenda taifa letu. Alafu wewe sema ninalipenda taifa letu. Kwa hiyo somo letu tunalo ambalo litatupeleka kwenye kuombea taifa letu la Tanzania leo, kama nilivyokudokeza, ni analipenda taifa letu. Somo letu, andika somo letu, analipenda taifa letu. Alafu kwa chini pale mstari mwingine andika ninalipenda taifa letu. Andika analipenda taifa letu. Alafu mstari wa pili pale andika ninalipenda taifa letu. Ninapenda kukwambia yule ambaye alikuwepo kwenye maombi kwa muda wa siku 3 ambao tulikuwa na mfungo kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, ambao tulikuja tukaomba pamoja na tukaanza kuliombea taifa. Ninaomba Mungu akubariki sana. Kwa hiyo leo ni kama vile narudia hili somo kwa baadhi ya watu, lakini neno la Mungu ni jipya kila siku. Amen. Kwa hiyo kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, tulijifunza na tukaomba kwa ajili ya taifa letu. Na theme ilikuwa ndio hii ya kwamba analipenda taifa letu, analipenda taifa letu. Kwa hiyo nilikuwa nimefundisha ya kwamba kwenye maisha kuna vitu ambavyo utavipata sio kwa sababu unampenda Mungu, sio kwa sababu unaomba sana, sio kwa sababu unatoa sadaka nyingi, ingawa sadaka ni muhimu, sio kwa sababu unawatembelea wajane, ingawa kuwatembelea wajane ni muhimu, sio kwa kutembelea watoto yatima, ingawa ni muhimu kabisa kuwatembelea watoto yatima, sio kwa kufunga sana, ingawa kufunga ni muhimu kabisa. Kuna siri nyingine ambayo inaweza ikafanya Mungu akakufanyia kitu. Na kwa bahati nzuri sana mambo haya mengine huwa hatuyachukulii kama ni ya muhimu. Sasa tunaona mtu mmoja Biblia inamuita akida. Akida ni mtu mwenye mamlaka. Akida kibibilia, ukiona wanasema akida ni mtu ambaye amewekwa juu ya watu awaongoze. Huyu akida ukiendelea kusoma pale chini, anasema yeye ni mtu mwenye mamlaka ambaye ana watu chini yake, na anasema nikimwambia mtumwa wangu aende huenda, na nikimwambia rudi huwa anarudi. Kwa sababu akida ni mtu mwenye mamlaka, anaweza akaamuru jambo likafanyika. Sasa huyo akida pamoja na mamlaka yake yote, pamoja na nguvu alizonazo za kuagiza watu mambo yakafanyika, akauguliwa, ana mgonjwa nyumbani. Na Biblia inasema aliyekuwa mgonjwa this time ni mtumwa wake anayempenda sana. Kama ingekuwa ni mtoto wake, tungeelewa ya kwamba huyu mtu mpaka anahangaika kumtafuta Yesu, si apeleke huyu mtumwa hospitali. Kama ni mtoto ungesema Jesus Christ Ministry Ina treatment ya tofauti, hataki mtoto atumie dawa. Lakini mimi nina perceive ndani ya kwamba mpaka ameamua kumtafuta Yesu, bila shaka huyu mtu mwenye mamlaka si alikuwa na uwezo wa kumpeleka mtumwa hospitali? Inawezekana kuna jambo limeshindikana. Haleluya. Kwa sababu sitaki kuamini ya kwamba ulikuwa ni malaria na wakati huo dawa zilikuwepo za malaria, alafu bado akamuita Yesu. Kwa sababu tulikuwa tunaona watu wengi waliokuwa wanakwenda kwa Yesu ni wale ambao matabibu wameshindwa. Biblia inasema mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12 amegharamiwa vitu vyote na matabibu. Yaani amekwenda kwa madaktari mbalimbali, matibabu yake yameshindikana. Ameenda kwa waganga wa kienyeji, matibabu yake yameshindikana. Mwisho akasema moyoni, akaazimia moyoni ya kwamba leo ni mwisho, ninataka niende kwa Yesu. Nikajifunza kwenye Biblia, kila wakati na karibia watu wote walikuwa wanajaribu njia nyingine, zile njia nyingine zikishindikana ndio wanakumbuka habari za Mungu. Unasoma mambo hayo kwenye kitabu cha Danieli. Kwenye kitabu cha Danieli, wafalme aliokuwa wakati ule wa wafalme alioishi Danieli, wafalme walikuwa wanatumia wasoma nyota, walikuwa wanatumia waganga wa kienyeji, wachawi, wanajimu, wanahanga na watu wengine wapiga ramli kwa ajili ya kuendesha ufalme wao. Sasa tunaona wafalme mbalimbali walipokuwa wanaota ndoto, cha kwanza wanaita waganga. Na jambo hilo lilikuwa linafanyika Babeli, lilikuwa linafanyika pia Misri. Mfalme wa Misri anaota ndoto, cha kwanza anawaita waganga, anawaita wasoma nyota waje watafsiri ndoto zake. Hayo mambo yalifanyika Babeli. Mfalme Nebukadreza anaota ndoto, anawaita waganga, anawaita wanajimu, anawaita Wakaldayo kwa lengo la kutafsiri ndoto zake. Kwa hiyo ukisoma Biblia utagundua ya kwamba watu walikuwa wanakwenda kwa Mungu kama last resort, kama utatuzi wa mwisho. Haleluya. Tuliona juzi au jana mfalme wa Samaria, njaa imepiga nchi ya Samaria, mfalme ametafuta ufumbuzi kwa namna mbalimbali, mwisho kabisa akaamua, Elisha nikimuua, watumishi wa Mungu kwenye nchi watapata adabu, labda wataomba, labda watatoa nabii, labda wataleta ufumbuzi. Kwa hiyo tumejifunza ya kwamba ufumbuzi unapatikana kwa Mungu, hasa mambo yale ambayo yameshindikana. Haleluya. Kwa hiyo huyu akida akajua ya kwamba huyu mtumwa wake ufumbuzi wake uko kwa Yesu, lakini anawaza, mimi ni mwanasiasa, haya mambo ya kidini mimi siyajui, sielewi namna ya kwenda kwa Yesu. Kama ingekuwa ni leo, angekuwa ni mtu ambaye hajaokoka, alafu anawaambia watu waliookoka, jamani, mkienda huko kanisani niombeeni. Hata leo wamekwambia, si ndio? Hata leo asubuhi wamekwambia, unapoenda kanisani kwenu huko tuombeeni na sisi. Na huwa wanasema kabisa, tuombeeni na sisi wenye dhambi. Lakini kumbe hiyo kuondolewa dhambi au kufanywa mtakatifu haipo kwa ajili ya watu wachache. Kwa siku nyingine wakikwambia, mwambie twende na wewe ukaombe mwenyewe, kwa sababu maombi ni kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja. Haleluya. Kwa hiyo huyo akida, Biblia inasema akawatafuta wazee wa Israeli. Kama ingekuwa ni leo, akawakusanya waombaji. Hao waombaji wakaanza kukaa kwenye maombi yao, wakaanza kufunga. Wanasema, Yesu, tunakuhitaji kwenye maisha ya huyu akida, tunakuhitaji Yesu umponye mtumwa wa huyu akida. Na pointi wanayoitumia, kwa nini huyu akida atendewe muujiza? Kwa nini mtumwa wa huyu akida aponywe? Kwa nini huyu akida aendelee kuinuliwa? Pointi moja tu walioitumia, wanasema huyu jamaa analipenda taifa letu, kwa hiyo anastahili kutendewa chochote anachokiomba. Ninaomba watu wanaopenda taifa lao wapige kelele za amen asubuhi ya leo. Kwa hiyo wanasema Mtu kumbe akilipenda taifa lake kuna vitu atastahili kufanyiwa. Kwa hiyo kama mtu akilipenda taifa anastahili kutendewa vitu fulani fulani. Inawezekana kuna vitu ambavyo hujatendewa kwa sababu hulipendi taifa lako. Au wanaendelea wanasema analipenda taifa, na wanaonyesha ya kwamba akida au kiongozi akilipenda taifa anajenga sinagogi. Yaani kiongozi akipenda taifa anajenga kanisa. Kiongozi akipenda taifa lake anaruhusu watu waombe muda wote. Kiongozi akilipenda taifa lake anatengeneza mazingira ya Mungu kuabudiwa katika nchi. Kwa hiyo Biblia inasema huyu anastahili kufanyiwa kwa sababu analipenda taifa. Kama matokeo ya kupenda taifa, anajenga yeye mwenyewe sinagogi, amejenga hekalu, ameijenga nyumba ya Mungu. Na alikuwa anajua huyu kiongozi ya kwamba ni inabidi Mungu aabudiwe kwenye taifa ili taifa liwe na amani. Anajua kabisa ya kwamba ni lazima Mungu ainuliwe kwenye taifa ili taifa liinuke. Kwa hiyo ukimwona kiongozi ambaye anajidai analipenda taifa na huku anawachukia watu wa Mungu, huyo ni adui wa taifa, sio adui na adui wa watu wa Mungu. Na akiwa adui wa watu wa Mungu, huyo huyo ndio adui wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanasema mambo mawili, ya kwamba huyu aponywe ugonjwa wake, mtu wake aponywe, familia yake iponywe, kwa sababu analipenda taifa. Tunajuaje analipenda taifa? Amejenga sinagogi. Kwa hiyo kwenye ule mfungo tukawa tumejifunza ya kwamba ni lazima sisi kama kanisa tuanze kama mtu mmoja mmoja na kama kanisa kwa umoja wetu tuanze kubadilisha mtazamo wa taifa letu. Haleluya. Bila kujali vile linavyoonekana leo, kwa sababu vile taifa letu lilivyo leo ni matokeo ya wewe kutokuomba jana. Malalamiko unayoyapeleka kila siku, ulitakiwa ulaumiwe wewe. Makanisa na watu wa Mungu tumekaa tunalaumu mambo hayaendi vizuri, lakini kimsingi tulitakiwa kulaumiwa sisi. Haleluya. Haya sio mahubiri mazuri sana kuyahubiri ibadani, si ndio? Kwa sababu watu wa Mungu wamezoea utabarikiwa, Mungu anakwenda kufungua milango ambayo hakuna mtu yeyote anayeweza kuifunga. Nikikwambia hivyo na uko kwenye taifa ambalo linazama, ninakudanganya. Kwa sababu taifa likiwa linazama na watu wa Mungu watazama mle ndani. Nchi ikisha, ardhi ya Tanzania, na nikiongea taifa namaanisha watu wake, kwa sababu ardhi na taifa na nchi ni vitu viwili tofauti. Tunaona Wakanani, Wayebusi, Wahiti, Wahivi wanakaa kwenye nchi ambayo imepewa kwa taifa lingine. Kwa sisi kama watu wa Mungu ni lazima tufike mahali tuazimie ya kwamba hakuna nchi nyingine tuliyopewa na Mungu isipokuwa hii Tanzania. Ukiwaza hivyo hauwezi kukaa wiki nzima haujaombea taifa lako. Na kwenye mfungo nikawa nasema ya kwamba tufike mahali kama watu wa Mungu tuachane na yale maombi. Kichwa changu, miguu yangu, mikono yangu, kuku wangu, ng'ombe wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, nyumba yangu, shule yangu, kazi yangu, pesa yangu. Nayo ndio maombi yaliyopo. Hata leo umekuja ibadani kwa sababu unataka yangu fulani hivi. Haleluya. Hapo huwezi kusema amen kwa sababu mchungaji unataka kusemaje? Leo utatuombea. Leo tunakwenda kuombea taifa. Taifa likiwa salama, nchi yetu ikiwa salama, na wewe utakuwa salama mle ndani. Mimi nikwambie kitu cha ukweli, unatakiwa ujue. Wangapi wanaamini magonjwa yanatoka kwa Mungu?
Nimeuliza hivi hapo sasa, yani walokole ndio tatizo lao. Yaani baba, mbinguni waga hamna magonjwa. Andiko linasema hivi, mtu akinitumikia sitaweka magonjwa juu yake niliyoweka kwa Wamisri. Yalikuwa yanatoka mbinguni au duniani? Nitaondoa ugonjwa katikati yake. Somo gumu kweli ili kulifundisha, si ndio? Watu wamepozi, yani wanakuangalia tu. Mchungaji, wanataka kusemaje? Nataka niseme ya kwamba taifa letu likiwa salama na sisi wote tutakuwa salama. Kuna watu kabisa wako mahali ambayo wana ajenda ovu na chafu sana. Siku moja niongee kwa lugha ya kawaida sana. Imekamatwa meli iko baharini, inatoka kwenye nchi fulani inakwenda kwenye nchi fulani ya Afrika. Kule ndani wanaonyesha tumebeba chakula, mchele, tunaopeleka sehemu. Baadaye wanasema tuikague hiyo meli, wanakuta wana kemikali za sumu zinaenda kumwagwa kwenye pwani ya Afrika, kwenye nchi fulani. Kwa hiyo hao watu wa hii nchi wanaweza wakakaa wanaugua, kansa zinaongezeka, magonjwa ya matumbo yanaongezeka, watoto hawawezi kupumua, wanazaliwa watoto walemavu. Alafu mnawaza Mungu anatuadhibu, mnawaza Mungu ametuacha. Lakini kusema ukweli ni kwamba tu taifa liliachwa bila ulinzi, alafu watu wenye nia mbaya wanaleta sumu, wanakuja kumwaga kwenye taifa lako. Watu wakianza kuugua, unawaza siku hizi magonjwa mengi sana Tanzania. Juzi nikakwambia teknolojia imeongezeka sana. Unaweza ukaona mvua imenyesha na mafuriko yametokea, alafu ukawaza Mwenyezi Mungu amefungulia. Watu wengine, yani vijana wao wanasikia wanatania, wanasema hivi mvua hii imejirusha bando la miezi mingapi? Mvua inajirusha bando, hailipiwagi. Ile kuna namna ambako anayetunza ghala za mvua huwa anafungulia kiasi fulani. Ndio maana wanadamu wana uwezo wa kupima kusema Tanzania ina uwezo wa kupokea mvua milimita 2.8 kwa vipimo vyao kwa mwaka. Sasa anaweza akatokea mtu muovu, mwenye uovu, mwenye nia ovu na nchi, akaamua akakutengenezea mvua, alafu hiyo mvua inayotakiwa kunyesha Tanzania nzima ikanyesha kwenye kimji kimoja, alafu ikanyesha ya miaka 3. Haleluya. Hapo ukishaongea teknolojia, Wakristo wanasema leta Biblia. Ndio nakwambia huu ni uumbaji. Kwa sababu kila mahala ambako mwanadamu amejaribu kutumia akili zake kuleta ufumbuzi uliotakiwa kuletwa na Mungu, anasababisha madhara. Kule kwa wenzetu Warabuni Dubai kule ikanyesha mvua kubwa sana, mji wote yani ukafunikwa na mvua. Alafu watu wakasema hawa jamaa wameitengeneza hiyo mvua, lakini wamekosea mahesabu. Mvua ya miaka 2 wakaileta kwa siku 2, sijui siku chache. Mvua inanyesha, utawaza kama ilikuwa hivi wakati wa Nuhu walistahili kufa. Lakini ni nini? Wanadamu wanajaribu kurekebisha. Baadaye wanajaribu kutuonyesha ya kwamba wanaenjoy kwenye yale maji, wanaendesha pikipiki zao, wametengeneza boti ambazo gari inakaa juu yake inatembea, lakini uharibifu ni uharibifu tu. Hata kama jambo baya ukilipa jina zuri, ubaya wake kwa ndani utabaki ubaya. Haleluya. Kwa hiyo wenyewe wanajifanya sasa, ili tulikusudia.
Mlikusudia maji yajae kwenye nchi yaingie mpaka kwenye maduka? Mlikusudia nyumba za watu zisombwe na maji na magari yao? Mlikusudia? Magari hajatengenezwa kuogelea kwenye maji. Lakini ni nini? Kila mwanadamu anapojaribu kuleta ufumbuzi unaotokana na akili za kibinadamu, mambo yanazidi kuharibika. Ndiyo maana tunatakiwa turudi, tufike mahali sasa kama kanisa turudi kwenye nafasi zetu. Unayenielewa sema amen. Ya kwamba kama kanisa turudi kwenye nafasi yetu. Huyu jamaa ananifurahisha sana, ni mwenye mamlaka. Kama ingekuwa ni leo tungesema ni waziri au katibu mkuu wa wizara, ni mbunge, spika wa bunge au mkuu wa mahakama, jaji mkuu, mkuu wa majeshi, kwa sababu anaongea kuhusu watu ambao wamewekwa chini yake. Na kwa sababu wote akiwaambia nenda wanaenda, narudi wanarudi, inaonekana kama kuna amri za kijeshi ziko pale. IGP kwa mfano wa taifa lao wakati huo, lakini anahitaji msaada wa Yesu. Mambo yameshindikana huko nyumbani kwake, mambo hayaendi vizuri, wafanyakazi wake wanaugua ovyo ovyo. Anawaza tumlete mtumishi wa Bwana hapo ofisini angalau aje aombe. Kwa nini watu wanaugua ugua hapa? Inawezekana kuna kigagu yuko hapo anawapulizia, na wale watu wa Mungu mlioko hapo hamuombi. Kwa hiyo wakipuliza, pulizo lao linaenda moja kwa moja. Wakifanya manuizo yao, manuizo yale yanapita moja kwa moja. Wakati sisi tukiwa ndio walinda malango, sisi tumelala, manuizo yao yanapita. Wakati watu wa Mungu tumelala, usiku wachawi wenyewe wanaruka. Jambo mojawapo kwa watu wa Mungu ambalo tunatakiwa kulijua na ulijue na ulizingatie, shetani huwa hana mapumziko. Mawakala wa shetani huwa wanafanya kazi zao kwa bidii. Lakini uliza wana wa Mungu, jamani tuombe. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana ninakupenda. Ulishaacha kuomba siku nyingi mpaka maneno yameisha. Ukipewa dakika 5, umepewa mic, utaishia yani maneno mengi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shetani, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye maombi yako unataja tu shetani kwa jina la Yesu, shetani kwa jina la Yesu. Huyu shetani unataka afanyeje? Lakini kimsingi ulikuwa kama mtu wa Mungu uwe uko full charged. Ukipewa maiki unaomba katika jina la Yesu, ninaamuru ulimwengu wa roho mnisikilize, rikapata ya kata ya Moshe, alafu unawapelekea moto. Haleluya. Waliokuwepo kwenye maombi wiki hii, waliofunga kelele za shangwe, anastahili kutendewa kwa sababu analipenda taifa letu. Ninajaribu kuwaza wewe na mimi, tukihitaji mtu atoe comment, anaweza akacomment hivyo? Je, leo hii kuna mtu akiwa anaomba atakuombea upewe kitu fulani kwa sababu unalipenda taifa? Familia yako ikiwa inaomba, for sure kabisa najua watasema, Baba, mtendee mama yetu kwa sababu anapenda familia yetu. Taifa. Twende mbele tena kidogo. Kama unanifuatilia sema amen. Leo ni siku ya kuomba kwa ajili ya taifa letu, na tutaendelea kuomba tena na tena. Nenda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7. Nyakati wa Pili sura ya 7. Ukifika pale nisikie amen.
Nasoma kuanzia mstari ule wa 12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Narudia tena. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimeyasikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Akaendelea mstari wa 13, nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kuna mambo ambayo yeye mwenyewe kama tukizubaa tukilala anaweza akayaachia. Anaelekeza tu kwa sababu tauni ipo. Anasema nikiwapelekea, ina maana tauni ipo mahala fulani ambako Mungu anaweza akaiamuru, nenda kwenye ile taifa, nenda kwa wale watu. Anasema au akifunga yeye anga mvua isinyeshe, watu watakapoomba yeye atasikia kutoka mbinguni. Lakini haya yote alikuwa anayaomba Suleiman. Anasema Mungu, kama wakifunga mvua isinyeshe katika nchi, watu wako wakikuomba kutokea kwenye nyumba hii usikie kutoka mbinguni. Anasema watu wakipatwa na tauni wakija kuomba kutokea kwenye nyumba hii, ninaomba wasikie. Sasa Mungu anamtokea usiku, anajibu maombi yake, anamwambia nimejichagulia nyumba hii kuwa nyumba ya dhabihu, nimejichagulia kuwe mahali ambako watu wakiniomba mimi nitasikia. Kwa ni wakati katika nchi kuwepo mahala, kuwepo madhabahu ambayo watu wakimwomba Mungu, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kujibu. Kuwepo mahali ambako watu wanaweza kuomba, wakaomba kwa ajili ya nchi, ukaanza kuona mabadiliko. Haleluya. Tufike mahali kama watu wa Mungu, ujue mimi sasa hivi ninaumwa, lakini nimeomba sana kwa ajili ya afya yangu sijapona. Leo nataka nichukue contract ya kuombea hii nchi, ya kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuombea uchaguzi mkuu utakaokuja. Alafu Mungu, nikiwa mimi ninaomba kwa ajili ya taifa, utaniponya mimi ugonjwa wangu. Kuna kitu kitatokea hata hutajua ulipona lini. Haleluya. Hutajua ulipona lini. Utakuja kujikutaga tu ukiwa kwenye maombi huko unaombea nchi, ulishaponaga. Haleluya. Kwa sababu anasema sasa, anaendelea ule mstari wa 14, ningependa wote tusome hapo. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho pengine unakijua au hujawahi kuambiwa, ya kwamba ukiona mahala kuna ugonjwa, ukiona mahala kuna kumeharibika, ujue kuna dhambi imeanza mahala. Ukiona afya ya mtu imeyumba, ujue kuna mtu amecheza mahali. Na jambo lolote linalofanyika kuichezea afya ya mtu, kwa Mungu inahesabika kama dhambi. Ule ni uovu. Uovu kama huo unapofanyika kwenye nchi, Mungu anachukia. Nchi inahesabiwa ya kwamba watu wanatenda dhambi. Haleluya. Ndiyo maana tunapoangalia Sodoma na Gomora, sio watu wote waliokuwa wanatenda dhambi kwenye nchi. Kulikuwepo na watu wanamcha Mungu, lakini watu wa nchi nzima wengi walivyogeuka wakawa waovu, Mungu anasema hiyo Sodoma na Gomora iangamizwe. Mzee Abrahamu anauliza, je, Mungu utaangamiza wenye haki pamoja na waovu? Malaika anamjibu anamwambia, no way, hakuna. Tukikuta wenye haki hata watano, hatutaiangamiza hiyo nchi. Na Mungu kwa sababu neno lake ni kweli, Ina maana walipokwenda Sodoma na Gomora waliamua kuangamiza mji kwa sababu kulikuwa hakuna watu watano wanaweza kuokoa mji. Ushahidi ni nini? Ametolewa mzee Lutu, watoto wake wawili na mke wake, jumla watu wanne. Ina maana kwenye nchi walistahili watu wanne tu wabaki. Je, wakati huo hakuna makanisa? Hakuna madhabahu zilizojengwa? Inawezekana kulikuwepo na madhabahu, lakini na madhabahu hizo zenyewe zimejaa uovu. Inawezekana kulikuwepo na madhabahu na wanaomwabudu Mungu kwenye hiyo madhabahu na wenyewe ni waovu, wanatenda uovu juu ya hizo madhabahu. Ndio maana sasa hivi unaweza kukuta kuna madhabahu nyingi, lakini kuna watu wamelazwa kwenye hizo madhabahu tayari kuuawa, watolewe kafara kwa mashetani, na kafara nyingine mbalimbali zinatolewa kwenye madhabahu. Mambo ya hatari na ya ajabu yanafanyika. Sasa Mungu anasema ikiwa watu wangu, kwa hiyo ina maana kuna watu wa Mungu na ambao sio wa Mungu. Wanasema hao hao watu wa Mungu inawezekana na wenyewe wakawa wametenda dhambi zao. Kwa maana maandiko yanasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Tofauti yetu na watu wengine ni nini? Bali tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hutusamehe maovu yetu na kutuondolea makosa yetu. Haleluya. Haleluya. Kwa tofauti yetu na watu wengine ndio hiyo ya kwamba tunajua yeye Mungu anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Tofauti yetu na watu wengine iko pale kwa watu wa Mungu. Tofauti yetu ni Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi. Tofauti yetu iko hapo. Kwa kila mtu anaweza akawa amekosea, lakini wale walioitwa kwa jina la Bwana huwa wanajua wakati wa kurudi, ya kwamba unapokosea usikae na makosa yako, usikae na dhambi zako. Watu wengine mara tu wanapookoka huwa kuna tendency ile ya kuzidiwa. Kwa mtu anafanya dhambi, anafanya makosa, anawaza huu wokovu sikuwekewa mimi, ngoja tu nirudi kwenye maisha yangu, nimejaribu sana nimeshindwa. Anajaribu kwa nguvu zake kutenda haki, kuwa mtakatifu, mwisho wa siku anashindwa. Akishindwa anaamua kurudi nyuma. Lakini Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 anasema, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ya kwamba mtu asitende dhambi, ya kwamba Mungu anakataza watu wasitende dhambi. Lakini anasema hata kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi Yesu Kristo mpatanishi, sio wa dhambi zetu tu, bali na dhambi ya ulimwengu wote. Alikuwa anamaanisha ya kwamba mwanadamu kwa asili, kwa nguvu zako huwezi kuishi bila kutenda dhambi. Itatokea tu siku utafanya jambo ambalo, na unajuaje kama ni dhambi? Unapofanya jambo lolote linalokuhukumu, ujue hiyo ni dhambi. Haleluya. Watu wengi wanajua, baba mimi nitajuaje kama ni dhambi? Kama jambo linakuhukumu, yaani wamelifanya, alafu unatoka unawaza, jamani bora nisingefanya mimi. Jamani, wajisikia ndani. Kwa nini? Kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kuna wakati unataka kwenda kuongea na mtu, unapanga kabisa niende, baadaye unajisikia kabisa usiende, baki, usiende kuongea naye. Baadaye unalazimisha, unajitia nguvu, unanyanyuka, unakwenda kuongea naye. Ukimaliza yale mazungumzo, unaanza kusikia moyoni, sikukwambia usiende. Unaona kilichokupata, unaanza kujisikia. Ukirudi nyumbani unaanza, baba Mimi sikukusikia, nisaidie mimi maskini wa Mungu. Wewe maskini wa Mungu majina ya ovyo ovyo. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa, amefungiwa sensa ya kusensi wakati vitu vikiwa haviko sawa sawa, sensa ile ya ndani ikiwa inafanya kazi, labda ya kwako iwe imekufa sana, lakini mwanadamu yoyote yule, nilishawahi kuwauliza siku moja, kitu gani kinafanyaga majambazi wakishaiba huwaga wanaenda kujificha? Haleluya. Ni kitu gani huwa kinawafanya watoto wadogo, mtoto mdogo kabisa ananyemelea ndani chumbani, akikuta vitu ambavyo alimkataza asiguse, anavigusa na huko anaangalia kama unakuja. Kitu gani waga kinamfanya afanye hivyo? Ni kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu amemwekea sensa kabisa ya kutambua ndani ya kwamba jambo hili ni baya, hili ni zuri, hata wanapozaliwa. Ulishawahi kujiuliza ni kitu gani ambacho kinafanyaga watoto akiamka akijikuta yuko gizani huwaga analia? Anajua tu ya kwamba giza sio sehemu ya mtu kuishi. Na anajuaje? Ameumbiwa ndani. Leo hii wale ambao mnamiliki magari mnajua huwa kuna vitaataa viko kwenye dashboard pale, vingine hujawahi kuviona. Ndio maana huwaga wale ambao tunaendesha magari yetu kwa mara ya kwanza, huwa baadaye unaendesha ile gari alafu unakuta kitaa kimoja kinawaka pale, hujawahi kabisa kukiona. Huwa kinawaka tu wakati wa hatari. Utasikia, baba, kuna taa inawaka kwenye gari yangu, inamaanisha nini? Ukienda kuangalia, hii taa inaitwa check engine. Unaona taa fulani zina blink hivi alafu gari inazima. Unawaza nini? Kwa sababu wale walioitengeneza wameweka sensa fulani mle ndani ambazo kikitokea jambo ambalo sio la kawaida, zile taa zinawaka. Na mwanadamu hivyo hivyo amewekewa visensa ndani ambavyo vina sensi kabisa ya kwamba jambo hili nililolifanya sio zuri, jambo hili nililolifanya ni la hatari. Kama isingekuwa hivyo, Mungu sasa kwenye andiko hili asingesema, angesema tu watu wafundishwe. Lakini anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hawa ni watu wa Mungu, walishaitwa kama mimi na wewe, lakini kuna jambo ambalo wanalifanya. Anasema watajinyenyekesha. Ina maana kumbe unaweza ukawa mtu wa Mungu na sio mnyenyekevu. Unaweza ukawa mtu wa Mungu umejaa kiburi. Umekuwa mtu wa Mungu lakini umejaa dharau. Kwa Biblia inasema hawa watu sasa wafike mahali wajue ya kwamba mimi ndiye niliyeumba mbingu na nchi, wanyenyekee, waache mambo yao ya viburi, waache dharau. Alafu cha pili, wakishanyenyekea waombe. Anasema na kuomba na kunitafuta uso. Je, Mungu amepotea? Hapana, hajapotea, ila yeye mwenyewe anasema kuna wakati huwa anajificha, anaonekana kama hayupo, anaonekana kana kwamba yuko mbali. Anamaanisha ya kwamba kuna mambo yanaweza yakawa yanatokea kwenye taifa mpaka mkaishi ya kwamba Mungu hayupo. Ndio maana watu waga wanaomba, Mungu mbona umeniacha? Baba mbona umeniacha? Nikumbuke tena. Kwani amekuacha? Amekuachaje? Huwa hawezi kukuacha, kwa maana anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Anasema mwanamke anaweza kumwacha mtoto wake anyonyaye, lakini yeye hawezi kutuacha. Kwa hiyo ukiona mtu anaomba, ujue kuna jambo ambalo amelifanya yeye binafsi linamtenga na Mungu. Mungu yupo, lakini dhambi ile inawatenga watu na Mungu. Adamu alikuwa yuko bustanini, wakati amekula tunda alilokatazwa, Mungu anakuja anatembea bustanini, Adamu akaenda kujificha. Anayetakiwa kutafutwa ni nani? Ni Adamu au Mungu? Kwa hiyo kuna wakati sisi wanadamu tunakimbia kwenda mbali na Mungu. Ndiyo maana anasema Hao watu walioitwa kwa jina langu inawezekana wameenda mbali, wamekimbia, wanatakiwa sasa warudi. Cha kwanza wanyenyekee, cha pili waombe, alafu cha tatu wamtafute Bwana uso. Hii ina maana gani? Mwanze sasa kujifunua kwake, mwanze kujirudisha kwake, mwanze kujiweka kwenye nafasi ambayo akiwa anapita atawaona. Haleluya. Kwa sababu ni rahisi kuwaza ya kwamba Mungu hayupo, kumbe wewe ndio umejificha. Na unajificha kwa nini? Unauogopa uso wa Mungu. Unaogopa akiwa anapita, huwezi kuvumilia, kusikiliza, kukaa kwenye ule uwepo wake. Matokeo yake sasa Mungu akiwa anapita, wote tunajificha, anaondoka zake. Anasema sasa tuanze kutafuta kuona uso wake. Anasema tuanze kama taifa kutafuta kuona mkono wake, kutafuta kuona wema wake. Alafu anasema inawezekana katikati ya watu hao kuna njia mbaya mbaya zipo, na hao sio wapagani ujue, anaongelea watu walioitwa kwa jina lake. Kwa hiyo ina maana kumbe kama Mungu anasema waziache njia zao mbaya, ina maana katikati ya hao watu walioitwa na Mungu na njia mbaya nazo zipo katikati yao. Anasema hayo yote yakifanyika atasikia kutoka mbinguni. Na akisikia kutoka mbinguni, sio ataiponya familia, sio ataponya watoto, sio kwamba ataponya mifugo yetu, ataiponya nchi. Na kwa nini anasema ataiponya nchi? Anajua nchi ikiwa salama na sisi wote tutakuwa salama. Anajua nchi ikiponywa watu wote watakuwa wameponywa. Anajua taifa likiponywa watu wa taifa hilo watakuwa ni watu walioponywa. Ndio maana anasema watu wanaomjua Mungu wao watakuwa ni watu hodari, nao watatenda mambo makuu. Kwa hiyo ina maana ukiona taifa linalegalega, ujue watu wake kuna mahala ambako wamemwacha Mungu. Ukiona taifa lililotakiwa kuwa hodari limekuwa dhaifu sana, ujue kuna mahala ambako watu wake wamemwacha Mungu. Biblia inasema vizuri ya kwamba wenye haki wakitawala nchi ustawi, bali waovu wakitawala nchi huugua. Kumbe nchi inaweza ikawa gonjwa, inaweza ikaugua, na watu waliomo ndani automatically, kama nchi imeugua, na watu walioko ndani watakuwa na wenyewe ni wagonjwa. Kama nchi ikiugua, taifa lililoko kwenye hiyo nchi, taifa linaloitwa kwa jina la nchi hiyo, na wenyewe wataugua. Kwa hiyo tunaenda kwenye level nyingine ambako ni lazima kwenye nchi sasa watu tulioitwa kwa jina la Mungu tuanze, kwa sababu Mungu alikuwa anamaanisha ya kwamba kama ni wokovu wa nchi, kama ni kuinuliwa kwa nchi, itaanzia kwa wale watu ambao wameitwa kwa jina la Bwana, haianzii kule nje. Kwa hiyo pia ukiona ya kwamba nchi haistawi, nchi inaugua, ina maana walioitwa kwa jina la Bwana wameamua kubaki dhambini, wameamua na wenyewe kuwa na kiburi, wameamua kujiinua, wameamua kutafuta ya kwao wenyewe, na kwa hiyo wameachilia nchi iende inavyotaka. Ndio maana sisi hatuwezi kuacha. Sisi lazima tuombe kwa ajili ya taifa letu. Haleluya. Ni lazima tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Mimi huwa najiuliza kila siku ya kwamba kama sisi watu wa Mungu hatuwezi kuomba, watoto wetu na vizazi vyetu tunawaachia nini? Kwa sababu most likely sisi tunaweza tukawa ndio kizazi cha mwisho cha watu wenye ujasiri, watu wenye nguvu, watu wenye uwezo wa kuomba, watu ambao angalau unaweza ukafunga ukaomba. Wakirudi wakifuata hapa, watoto wetu wachache wachache. Ushahidi wa hili ninalolisema ni watoto walioko nyumbani kwako. Kwa Nini? Kwa sababu tuko kwenye generation ambayo kila kitu kinatokea electronically, ambako tunataka sasa na Mungu na yeye awe anafanya vitu kama smartphone, kama kompyuta. Ukimbonyeza tu Mungu mahala pa, matokeo yake hayo hapo. Ashafungua faili linasomeka vizuri. Watu wamefika mahali, nilikuwa nasoma siku moja, anasema shule fulani wamenunua kifaa kwa ajili ya kuidentify talents za watoto. Kwa hiyo mtoto anaenda anasimama kwenye kifaa fulani hivi, wanamskani mwili wake, wanajua huyu ana kipawa cha kuimba nyimbo, tunamweka kwenye kundi hili. Wanaanza kumfundisha fa sa fa se la mi do do re ko mi fa se mi. Ana kipawa huyu. Alafu mwingine ana kipawa cha kucheza mpira, wanampa mpira achezee, wanampeleka football academy kule. Mwingine kama ana kipawa cha kupiga gitaa, na wenyewe wanampeleka shule ya muziki. Lakini hiyo ilikuwa ni kazi yako wewe mama. Katoto kakiwa bado kako tumboni, huo nakasemea kwa jina la Yesu, ninakuamuru wewe mtoto utakuwa mtumishi wa Bwana, kwa sababu vipawa vile vinasemewa. Haleluya. Sasa wewe unasubiria tu, ukiambiwa tuombe, jamani mimi mjamzito, sisi wajawazito hatuwezi kuomba. Matokeo yake siku hizi ujauzito. Mimi nawazaga, mama yetu alituzaa watoto 8. Kwa mke wangu wamezaliwa watoto 12. Leo hii binti uliyeko hapa, wakifika watatu umechoka. Tena hao watatu wenyewe kwa shida. Biblia inasema hivi, Farao asiyemjua Yusufu akatoa tangazo, akasema hao Waibrania tuwatende kwa hekima, wakizaliwa watoto wa kiume tupa kwenye mto, kwa sababu kuna siku wakiwa wengi watakuja kuungana na adui zetu, watatushinda. Kulikuwepo na mabinti ambao wazalisha. Sasa wale mabinti, wale wanawake wanaozalisha, wanawake wa Kiebrania, wakaamua waache watoto, baadhi ya watoto wa kiume wasiwaue. Ndio hao akina Musa. Walivyoulizwa na mfalme, wakasema tatizo mfalme, hao wanawake wa Kiebrania ni wanawake hodari, wakiwa katika kuzaa, kabla hawajaenda kuwasaidia walishazaa, walishafuta mtoto, walishaenda kumficha, hatuwaoni. Lakini walikuwa ni watu walioitwa kwa jina la Bwana kama sisi tunavyoitwa. Na sisi ni uzao wa Ibrahimu kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo kuna jambo ambalo tunatakiwa kuliflip, tunatakiwa kuligeuza kwenye ulimwengu wa roho ili litokee kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa sababu wenyewe walikuwa wazao wa Ibrahimu kwa namna ya mwili, kwa hiyo wanahudumiwa na baraka za Ibrahimu kwa namna ya mwilini. Sisi tulio wa uzao wa Ibrahimu kwa namna ya rohoni, ni lazima tufanye jambo kwa namna ya rohoni ili hilo jambo lilete matokeo kwenye mwili. Ukikosea pale utakuwa unaishi wewe kama wapagani tu. Kwa hiyo wanasema hawa ni wanawake hodari. Je, makanisani leo kuna wanawake hodari? Kwa sababu sisi tumerithi baraka za Ibrahimu. Sasa baraka za Ibrahimu tunazisema tu rohoni, tunataka safari zitokee mwilini. Sema amen. Haleluya. Inawezekana likawa leo ni somo ambalo hukulitegemea kabisa, ukuwa unalitaka hili. Yaani mimi naenda ibadani, wanaanza kuongea mambo ya taifa, kuombea taifa, ili taifa likiwa salama na wewe utakuwa salama kwa jina la Yesu. Nchi yetu ikiwa salama na sisi wote tutakuwa salama. Kuna mambo mengi haujui, ukianza kuombea taifa utayajua.
Kwa sababu hebu waza, waza, waza tu, waza pamoja na mimi. Sawa eh? Kuna kiongozi anawaongoza watu mtaa, jimbo, mkoa au wilaya. Ameenda kwa mganga wa kienyeji au kwa mchawi kwenda kuwainamisha watu wengine ili yeye ashinde uchaguzi. Ameenda mahali kwenda kuchanjwa chale ili apate uteuzi. Alafu yule ambaye anamteua kwa namna ya roho amefanyiwa mambo, kaamua kumteua huyu. Ninyi mnaoongozwa mtakuwa salama? Nani atakayekuwa anaongoza? Yule aliyempa huyu kushinda ndiye anayewaongoza, ndiye anayewatawala. Kwa sababu nilikwambia jana ya kwamba kila mtu unayemwona yuko madarakani kwa namna yoyote ile, madaraka ya aina yoyote ile, kuna mamlaka ya rohoni inayomweka. Ukielewa jambo hilo litakusaidia, utaomba kwa bidii ya kwamba unayemwona kama hajawekwa na mamlaka ya Mungu, mamlaka ya nuru, atakuwa amewekwa na mamlaka ya giza. Akiwekwa na mamlaka ya nuru, wale wote ambao anawaongoza na wenyewe watakaa kwenye hiyo mamlaka. Akiwekwa na mamlaka ya giza, wale wote anaoongoza nao watakuwa chini ya mamlaka hiyo ya giza. Nishawahi kukwambia siku moja nilienda sehemu, tumefika huko kwenye kijiji fulani, mtu akaniambia ukitaka kufika hapa kijijini, namna nzuri ya kufika kama huko mjini, hata unachukua bodaboda, waambie nipeleke pale kwa mganga wa mheshimiwa. Yaani kuna mganga kabisa ambaye anajulikana ya kwamba huyu ndiye mganga wa mheshimiwa. Alafu wenye hilo jimbo wanawaza ya kwamba mbona tuna matatizo mengi, kwa sababu mnaongozwa na mganga wa mheshimiwa. Alafu sisi watu wa Mungu tupo, yani ukipata nafasi ya kucheza, yeye mwenzenu ana mamlaka yake ya kiroho inayomweka madarakani. Alafu sisi watu wa Mungu tuko chini ya mamlaka hiyo ya kwake. Ndio maana wakati unaomba hauoni breakthrough, hauwezi ukatoboa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka ambayo inabidi uichukulie contract ya kuomba na kuivunjavunja na kuiharibu. Usipofanya hivyo, unaikuta tu nchi inaenda inaenda inaenda. Yule anayejua kwa babu kwa mganga wa mheshimiwa huko, huyu mheshimiwa anawaita na wenzake waje kwa huyu babu wake, kwa sababu huwa kuna watu hata wewe kwenye seiko yako labda ni wewe tu uaga hauulizi. Ukiona mwenzako amefanikiwa, si unamuuliza jamani, umefikaje hapo ulipofika? Anakuambia nitakwambia siri. Una moyo, una mapafu, una maini, twende. Anampeleka. Kesho wanaongezeka, wanakuja kujikuta walioenda kwa babu wako wengi, na wakiwa kwenye lile jengo letu pale wanajuana, wachekiana tu. Baadaye wakikutana wanaulizana, bana, ulisharudi tena kwa babu? Anamwambia ndugu yangu sijapata muda. Anamwambia shauri yako, babu yule huwa hanaga mchezo, usiporudi atakufanya uwe jamaa. Inabidi arudi na kafara yake. Yaani mtu ananiambia kabisa kwa ujasiri, anasema wakati wa uchaguzi Magari yanaumu kwa mtu mmoja kwenda kutafuta uteuzi, kutafuta uchaguzi, kuwaloga wananchi, yani kuwapumbaza ili mchague. Baadaye jamaa anakuja, kanga anazowaletea alishazipeleka kwa babu, zimenuiziwa. Baadaye akija akisema kanga, chumvi na nini na majani ya chai. Unaona huyu ndio mwenyewe. Akitoka anaenda kimoja. Yeye mahusiano yake tu na babu anayafanya yawe mazuri. Baada ya miaka 5 anaanzia kwa babu, anakuja kwenu. Mnaanza kumshangilia tena, unawaza hivi tumelogwa? Kweli umelogwa, umelogwa. Umelogwa kabisa. Hili sio jambo zuri la kuongea, Basi tuongee neno la Mungu. Nenda pamoja na mimi, sababu watu wa nyumba hii wanapenda neno la Mungu, wanampenda Mungu. Ezekieli sura ya 22. Ezekieli, kitabu cha Biblia takatifu cha Ezekieli. Ezekieli sura ya 22 mstari ule wa 26. Majeshi, majeshi. Kwa nini Mungu anasema watu walioitwa kwa jina langu wajinyenyekeshe, waziache njia zao mbaya? Ezekiel sura ya 22 mstari wa 26. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Kwa Biblia inatuonyesha kabisa ya kwamba hata wale makuhani ambao Mungu aliwatarajia hawafanyi kazi yao. Wameihalifu sheria ya Mungu, wameachilia mambo yaende tu jinsi ambavyo watu wanayataka. Lakini zaidi ya yote wanasema wameihalifu sheria ya Mungu na wanatumia njia mbalimbali ili wajipatie faida, hata kufika mahali kuua watu. Ndio maana kuna watu katika nchi wakiambiwa toa kafara ya watu, wako tayari wasababisha ajali, basi zima watu wafe ili kafara yao itimie. Wako tayari kukamata mtoto wa watu, aache familia inalia ya kwamba huyu mtoto alipotea, kumbe mtu kamchukua kwenda kumtoa kafara kwenye madhabahu za uovu ili yeye afanikiwe. Biblia inasema wamerarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Mstari wa 28, na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema nao. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wameonea wageni bila haki. Mstari wa 30 ndio muhimu sana. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona. Kwa hiyo kumbe Mungu anaona uovu unaoendelea, lakini bila kuwa na watu ambao watasimama kwa ajili ya taifa, bado Mungu hafanyi jambo lolote.
Kama akitaka kuiokoa nchi ya Tanzania na taifa la Tanzania, ni lazima amtumie mtu mmoja. Na mimi ninaomba Mungu huyo mtu awe wewe na mimi kwa jina la Yesu. Anasema akatafuta mtu mmoja ambaye ataondoa huu uharibifu, lakini Mungu hakuona. Asubuhi ya leo mimi nataka mtu atakayeomba aseme, Mungu ukitaka kuponya taifa naomba unitumie mimi. Ukitaka kuiponya nchi yetu naomba unitumie mimi. Kwa nini? Wakati huo Mungu ametafuta tafuta, hajaona, anaangalia kila mahali, haoni mtu wa kumtumia. Lakini asubuhi ya leo mimi nipo, ninaomba Mungu anitumie kwa jina la Yesu. Na wewe ninataka umuombe Mungu akutumie kwa ajili ya kusimama kwenye magepo ambayo yanaonekana, kusimama sehemu ambako kumeharibiwa. Na anaposema ukuta, anamaanisha sehemu ya nchi. Inawezekana ikawa mipaka yake, inawezekana ikawa familia zake. Sehemu ya nchi imeharibika, imebomoka, hawaonekani watu ambao wanaweza wakasimama wakaomba kwa ajili ya nchi. Kwa Biblia inasema Mungu alivyotafuta, alikuwa anataka kuponya hii nchi. Anaona ule uovu unaoendelea, anaona kabisa uovu mwingine unafanyika kwenye madhabahu. Walioitwa manabii wa Mungu ndio wanaotenda huo uovu. Anawaza sasa nipate watu tofauti na hawa. Walikuwepo watu ambao wametutangulia, walifanya sehemu yao. Wazee wetu ambao wametutangulia nao walifanya sehemu yao. Nchi waliotuachia ndio tunayoiona leo. Akina Nyerere na marais wote wamekuja Tanzania, wamepita. Nchi waliotuachia ndio nchi tulionayo leo. Je, sisi tutaacha nchi ya namna gani? Ndio swala ambalo linatakiwa likae akilini mwetu na mioyoni mwa watu wa Mungu. Haleluya. Sisi tukiwa tunaondoka, tunaacha nini? Utawala uliopo sasa hivi ukitoka madarakani unatuachia nini? Viongozi wetu tulionao sasa hivi serikalini na kwenye vyama mbalimbali wanatuachia nini wakati wao wanaondoka? Kwa sababu mwisho wa siku hawatakaa daima, hawatakaa milele. Kuna siku moja wataondoka. Lakini je, wakiwa wao wameharibu sana, sisi tunabakije? Nikwambie kitu ambacho unatakiwa kukizingatia sana kwenye maisha. Viongozi wote wanaoingia madarakani na kutoka wataondoka, wataiacha hii nchi na taifa hili. Hali walioiacha nayo ndio itakuwa ni hali yetu sisi. Haleluya. Wale tuliozaliwa zamani kidogo wakati wa Nyerere, si aliondoka akatuacha, akamwachia Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi naye kaondoka. Haleluya. Kamwachia Mzee Mkapa. Mkapa naye kaondoka. Kwani wewe ulishaondoka? Dada Martha, umeondoka? Si upo? Sisi tuliozaliwa zamani kidogo tupo. Lakini kwa sababu tumejifunza kutokea kule mpaka hapa sasa hivi, wanachosemaga tu wa Tanzania, wanachojua kusema, wanasema eti kila kukicha bora jana. Ukifika mahali unaishi leo na wakaitamani jana, ujue umekosea sana. Yaani unataka kuharibikiwa. Haleluya. Ya kwamba bora wakati wa Nyerere tulikuwa tunalala. No, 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 no. Ulitakiwa wakati anatoka wewe uwe ndiye utakayeamua kesho itakuwaje. Tunaoamua kesho itakuwaje, tumelala. Saa hizi tunakuja kushtuka, unaanza kujikuta unalaumu sasa. Bora kesho. Kila kukicha, eti kila kukicha bora jana. Nikasikia mzee mmoja anasema, tuliwaza akitoka Mzee Mwinyi atakuja Mkapa. Alipokuja Mkapa tukawaza sasa maisha yatakuwa bora zaidi. Wakagundua bora Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa yeye mzee wa maruksa. Ukitaka kunani anasema wewe katafute gari ilete hapa, hatutakuuliza umepata wapi. Ukiwa na TV yako kuingiza nchini ruksa. Akafika mahali akasema Rais wa Kiislamu anasema mwenye kutaka kula chura hale, mwenye kutaka kula nguruwe ale, kila kitu ruksa. Alipokuwa anaondoka tukasema bora ameondoka, tupate mtaalamu mmoja wa uchumi. We, alivyokuja mzee Mkapa na sera yake ya ubinafsishaji, mliokuwa mnapata kanga zinatoka Mwatex, kanga zikaanza kupanda bei kwa sababu kiwanda kilishauzwa, viwanda vya sukari vikauzwa, nini RTC nini, kila kitu. Sababu anataka yeye ana mtazamo tofauti na mzee Ruksa. Yule alisema ruksa, mimi nataka ununue. Usipokuwa na hela shauri yako, utajiju mwenyewe. Baadaye tukawaza, jamani, haya maisha mpaka lini? Mzee Mwinyi uko wapi? Arudi tena huyo, kaenda. Baadaye tukaingia kwa mzee JK. Slogan yake ilikuwaga aje ile? Hari mpya, nguvu mpya. Hari mpya na nguvu mpya ya kuelekea wapi mzee? Isije ikawa ni hari mpya na nguvu ya kurudi nyuma, kuturudisha kule tulikotoka. Yeye mzee Kikwete alikuwa mtu safi, mtu mzuri sana. Anasema kule nje Ulaya kule kuna mahela mengi, ukiwaeleza wakikuelewa wanakupa. Nampenda sana Rais Kikwete. Alikuwa na mtazamo wake. Huyo ni mtazamo wake. Haleluya. Mtazamo wake binafsi kabisa, yani hari mpya. Kama ukiona mtu ana hela, wewe msaundishe. Akikuelewa, hela mbona zipo tu. Kwa hiyo watu wakajaribu kumuita majina mbalimbali. Nafikiri hata sisi wa kanisani pia na tulikuwa tunamuita majina. Lakini ilikuwa wakati huo tuombe. Kwa hiyo yeye mzee Kikwete, limeni, msipolima sawa tu. Ikitokea njaa kwenye nchi, analeta chakula cha msaada, mnapewa. Kwa hiyo wewe na watoto wako 12 mtapewa debe moja kwa mwezi, mtajua jinsi mtakavyoligawana. Lakini tunaenda kuyaomba. Haleluya. Akapita mzee Kikwete, kaja mzee Magufuli hapo. Anarudi kwa Nyerere, Tanzania ya viwanda. Sasa viwanda, nyinyi wa Tanzania mbona mnatuchanganya? Viwanda si mlivibinafsisha? Viwanda si mliviua kwa kuingiza vitu vya nchi nyingine? Sasa mbona unaturudisha tena nyuma? Ndio yale kila kukicha bora jana. Kwa hiyo katokea rais kaona maisha ya kinyerere Nyerere ni bora zaidi. Na sisi walokole, ametenda mema Yesu, ametenda mema, ametenda mema. Mzee wa watu katangulia mbele ya haki, kaja mama yetu. Mama naye hatujamuombea. Sasa mama hawezi kujua mchanganyiko wake. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Alichokifanya Nyerere, jumlisha Mkapa, jumlisha Mwinyi, jumlisha Kikwete, jumlisha. Kazi iendelee. Tuvichanganye vyote tuende navyo pamoja. Na sisi hatujaachaga. Anajibu maombi. Yapi hayo uliyoyaomba yajibiwe? Ukamwombea mama lini mara ya mwisho? Ili kazi mojawapo sasa kati ya hizi zote zilizofanyika ndio iendelee vizuri. Au na wewe unatamani turudi kwa Mkapa? Hatutarudi. Saa hizi ni kazi iendelee, tunaenda mbele. Achana na kutamani ruksa kule. Ili kazi iendelee, mama anachukua anakupa ruksa, si ndio? Kama unataka kulima shamba somewhere, ruksa, lima. Kama unataka kusoma, ruksa, soma. Kukopa nayo ruksa, tukope. Yaani Kamchanganyiko fulani hivi ambako anachotaka ni kwamba Tanzania tuishi vizuri, tusonge mbele, si ndio? Madaraja na viwanda alivyovianzisha Mzee Magufuli na venyewe kazi isonge mbele. Ingawa yeye sasa aliturudisha kwa Nyerere kule. Na sisi tupo tu. Baadhi yetu tupo tangu Nyerere, yani baadhi yetu tupo. Jamani, mimi wakati wa vita ya Kagera na Tanzania, mimi nipo. Vita imepigiwa Kagera kule, Uganda na Tanzania, mimi nipo mdogo. Tulidanganyaga ya kwamba tukachimbe maandaki, unachimba shimo linafika hapa hivi eti ni andaki. Na wakaambiwa ukisikia mlio utukie mle. Kabla hujasikia mlio, wale wanaojua mabomu ushakufa. Yaani ukisikia mlio ujue hilo bomu lishapita. Kwa hiyo enzi hizo tukadanganywa, kachimbeni maandaki, tukachimba mashimo mashimo kila mahali. Tukiwa wadogo hivi. Wale wahenga wenzangu wanacheka cheka kwa sababu walikuwepo. Hasa ukiwa unasema kila kukicha bora jana, unataka jana ipi? Ya Nyerere, ya Mwinyi, ya Mkapa, ya Kikwete, ya Magufuli, au ipi yani? Au ipi? Au ya Mama Samia ya mwaka jana? Kwa sababu jana ni jana tu. Ukiona mtu unatamani kuishi kwenye jana, ujue umepoteza mwelekeo. Amen. Unatakiwa kuomba kwa bidii ili macho yetu yatiwe nuru tuone kule tunakokwenda. Otherwise tutakuwa na sisi tunalalamika. Wale wanaotakiwa kutoa ufumbuzi na wenyewe wanalalamika. Kwa hiyo Mungu akasema, nami nikatafuta. Nilikuwa natafuta mtu ambaye ataomba kwa ajili ya nchi. Tatizo hakuona. This time nataka anapowatafuta akuone wewe na mimi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nenda pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2, alafu tutaishia pale kwa sababu nataka tuombe. Kwa nini nayasema haya yote? Nayasema haya ili nikupeleke kwenye kitabu kile cha Timotheo. Mimi nataka nikwambie, wewe ukiamua kulala, yule adui hatalala. Na tunapoendelea kwenda, viongozi wote waliopita na mama yetu aliyopo saa hizi ni viongozi wazuri sana. Kanisa likiendelea kunyamaza, kuna siku Tanzania tutapata kiongozi wa ajabu. Na wapo wamemzunguka, wanawazunguka viongozi kila wakati. Lakini baadaye Mungu anamuinua mmoja, anakwenda, anakwenda, anakwenda. Hao wanaokuja huko nyuma, hujui watakuwaje. Haujui watakuwaje. Hauna uhakika Tanzania itakuwaje kesho kama sio muombaji. Lakini mimi nina uhakika kabisa. Nina nini? Nina uhakika. Kama kanisa likiomba kwa ajili ya nchi, Mungu atatoa mwelekeo, tutaona kule tunakokwenda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuomba. Tuombee viongozi wetu, muombee mama yetu, Mama Samia, kwa sababu yule anaweza akawa anafanya vizuri, lakini huku chini hana uhakika wa kusema ya kwamba hao ni watumwa waaminifu. Yule akida anasema mtumwa aliyempenda anaumwa, anaita Yesu aje amponye. Ya kwamba kumbe uponyaji unatoka kwa Yesu, hautoki kwenye siasa. Uponyaji wa taifa unatoka na majibu ya taifa hili yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Wanasiasa wanainuliwa tu na Mungu ili wawe representatives kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kama tukifika mahali kama watu wa Mungu, tukawaachia nchi, tukawaachia taifa, tuwaze ndio watakaoongoza, kuna siku hata kanisa litanyamazishwa kabisa, hautakuwa na uhuru wa kuhubiri hivi. Haleluya. Jana nikatoa mfano nikasema, wakati ule kule Uganda akawepo rais mmoja anaitwa Idi Amin. Yule Idi Amin alikuwa anawaambia watu, unaweza kuongea upendavyo, ila uhuru baada ya kuongea hauhakikishiwi.
Anakuambia unao uhuru wa kuongea, ongea lolote upendalo, ila uhuru baada ya kuongea hakuna. Kwa hiyo kama sisi kama watu wa Mungu tusipoomba, kuna siku tutafika pale pale walipofika Uganda miaka hiyo. Utapata rais mmoja wa ajabu hujawahi kuona. Lakini sisi leo nataka tuombe. Jambo gani tutakwenda kuomba? Omba Mungu ainue watu watakaotenda haki kwenye taifa letu. Haleluya. Umwambie Mungu tunaomba chekeche, chekeche la kimungu lipite. Wala ambao wanatakiwa kwenda juu waende juu, wala ambao wanatakiwa kushuka chini washuke chini. Kwa sababu nilikwambia wale waliokuwepo jana, unajua tatizo lako tu la kukosa ibada. Nikakwambia jana ya kwamba shetani akitaka kutawala nchi huwa haingii kwenye mwili wa mbwa, havai mwili wa nyau. Ukiona kanyau kamekuongelesha, habari yako dada, ujue ni pepo tu, wala sio shetani. Shetani akitaka kuongoza nchi anavaa suti na tai nzuri, viatu vya kung'aa, anaingia kwenye Land Cruiser, alafu mnamchagua. Analindwa na sheria za nchi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnaogopaga, hey, jamani nyau amenisemesha leo. Akikusemesha mwambie nyau, tangu lini umeanza kuongea na wanadamu? Toka kwa jina la Yesu. Kwa sababu huyo atakuwa ni pepo tu, wala hata asikutishe. Leo nimekutana na shetani uso kwa uso. Hujawahi kukutana nao. Mashetani huwa wanatembea kwenye Land Cruiser. Wale waliokumwagia maji barabarani ndio mashetani walikuwa ndani ya Land Cruiser wale, ukiwa unatembea zako kwa miguu. Haleluya. Kwa sababu akitaka kufanya kazi vizuri anavaa tu suti na tai, anakuja anaongea na ninyi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mbona hamnijibu? Mnamjibu, kazi iendelee. Anasema mama yetu tunayempenda ameniagiza niwasalimu sana, bila shaka mjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Baadaye anawashawishi, mnasema huyu akiwa nani wetu, subirini mumpe. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili. Nataka nikupeleke kwenye maombi. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote, mambo yote gani? Kabla hamjafanya mambo mengine yoyote yale, kabla hujapeleka watoto shule, kabla hujaenda kazini, kabla hujalima mashamba, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Wewe unawaombeaga watu wote? Amen. Kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Kwa Biblia inasema ombeeni watu wote, lakini mstari wa pili anasema maombezi maalum yafanyike kwa wenye mamlaka. Maombezi maalum yafanyike kwa wafalme. Mfalme ilikuwa inatumika wakati ule wa zamani, na kuna nchi chache duniani ambazo zimebaki na hiyo structure ya kuwa na mfalme. Lakini kwa sasa hivi kwa nchi kama Tanzania, mfalme wetu ndio tunamuita rais. Haleluya. Yaani rais wa nchi ndio mfalme huyo huyo wa zamani, ndio mfalme huyo huyo wa nchi kwa mfano za Kiarabu kule. Lakini huku kwetu anaitwa jina lake rais wa nchi. Kwa Biblia kama tungekuwa tunaandika kutokea hapa leo na kwa context ya Tanzania, tungesema dua zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya rais au maraisi na wote wenye mamlaka. Sasa wote wenye mamlaka pale utaweka mawaziri, utaweka makatibu wakuu, utaweka wakurugenzi mbalimbali, utaweka wakuu wa mikoa, utaweka wakuu wa wilaya pale, utaweka wabunge, utaweka pale kila mtu ambaye ana mamlaka ya kutuongoza. Baadaye utaweka kule mpaka wenyekiti wa serikali za mitaa. Mwenye mamlaka sasa, ukifika nyumbani kwako umweke baba mwenye nyumba. Sio baba mwenye nyumba unayopanga, baba mzee wa mji. Majeshi majeshi. Kwa jana nikasema sisi kwenye level ya familia tutaombea siku ile ya wazee wa mji. Itakuwa tarehe ngapi daktari? Tarehe 16 mwezi wa 6. Tutakuwa na siku ya wazee wa mji. Hiyo ndio siku ya sisi wenye mamlaka ya familia tutakuwa tunajiombea. Lakini mamlaka ya serikali za mtaa tunaiombea hapa leo. Haleluya. Na wiki hii yote. Kwa hiyo mtu yoyote atakayesimama kufundisha na kuomba wiki hii, omba kwa ajili ya mamlaka. Lakini niliwatia changamoto juzi au jana, nikasema ni vizuri pia ukajua structure za nchi. Haleluya. Nikakwambia mwanzoni nilikuwa najua ukisikia baraza la mawaziri utaanzia kwa waziri mkuu. Lakini ukiangalia structure ya baraza la mawaziri, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anafuata hapo juu. Alafu kuna waziri mkuu ndio anafuata naibu waziri, waziri mkuu, alafu anafuata mawaziri wengine chini. Kwenye zile wizara na kwenyewe kuna naibu waziri, kuna katibu mkuu. Baadhi ya wizara zina manaibu wawili. Ukisikia tu katiba na sheria, unajua inawezekana kuna mmoja wa katiba, mwingine wa sheria. Au ukisikia muungano na mazingira, naibu waziri wa muungano, naibu waziri wa mazingira. Kwa hiyo ni structure iko complex ambayo sasa kama watu wa Mungu tunaishi kwenye nchi na hatujui tunaongozwaje, hiyo ni hatari. Kwa sababu hata ukitaka kuomba unaombaje sasa? Unaombaje sasa? Kwa mfano unataka kuomba ili tuwe na amani. Huwezi kuomba tu, Baba katika jina la Yesu tunaomba nchi yetu iwe na amani. Kwa sababu amani ya nchi inaweza ikawa inaamuliwa na mtu mmoja wawili. Siku moja amiri jeshi mkuu wa majeshi yote Tanzania akiamua tunataka kwenda kuwapiga Malawi, akakubaliana na mkuu wa majeshi, mkuu wa nini, akakubaliana labda na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Wakakaa kwenye kikao wakasema twende tuwapige. Wakaenda kwa mkuu wa majeshi wakamwambia aise tukawapige Malawi. Wakakubaliana hao watatu. Akiagiza tu kikosi songa mbele, unasikia mizingi inaunguruma huko. Unaona saa hizi vita ya Israeli walisema wanataka kuondoa Hamasi. Baba alishatuonya ya kwamba tusio tunashadidia, lakini ni jambo la kujifunza. Yule waziri mkuu Netanyahu anasema Hamasi mahala popote ulipo, hata kama unatembea jihesabu kama ulishakufa. Mtu mmoja anatoa hiyo, afu jeshi lote wanafuata kwenda kuwapiga. Kwa kuombea nchi yetu na kujua structure ni muhimu sana. Unayenielewa sema amen. Na hilo nalo ni neno la Mungu. Kwa sababu yeye mwenyewe ameagiza maombezi na dua na sala zifanyike kwa watu wote na kwa ajili ya viongozi, watawala, watu wenye mamlaka. Kwa hiyo ina maana tusipofanya hivyo tunakiuka neno la Mungu. Mbona unayapenda mengine tu? Na ahadi hii ya Roho Mtakatifu itakuwa kwa ajili yako. Baba nakushukuru kwa ajili ya ahadi ya Roho Mtakatifu. Hilo lenyewe ni rahisi, sio? Leo limekuja kivingine. Omba kwa ajili ya taifa. Haleluya. Anayenielewa sema amen.